Haki za Binadamu kinawasilisha uchambuzi wetu mdogo kuhusu bajeti ambayo inategemea kupitishwa leo, ambao tuliipitia baada ya kusomwa bungeni na baadaye na waziri mhusika tarehe 13 Juni 2020, pamoja na sheria ambazo zinarekebishwa kulingana na bajeti hiyo ambayo tunaita Finance Bill. Na uchambuzi wetu umekuwa na mrengo zaidi wa kuangalia haki za binadamu pamoja na mikataba mbalimbali ya kikanda na ya kimataifa tuliyoridhia. Lengo la uchambuzi huu ni kutoa maoni ya LHRC kuhusu maendeleo ya kibajeti yaliyowasilishwa ili kusaidia wananchi kuelewa vipaumbele vilivyoainishwa katika bajeti pamoja na sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho ya kikodi. Hii itasaidia kuongeza mjadala katika jamii na mapendekezo kuchukuliwa na wawakilishi wao katika mjadala wa kupitisha bajeti bungeni. Sasa ukiangalia kwenye uchambuzi wetu, tulianza kuangalia sura ya bajeti ambapo tumeona kwamba makadirio ya makusanyo mapato ya ndani ya serikali kuu tunaona trilioni 33.25, halmashauri trilioni 1.35, misaada mikopo nafuu kutoka washirika wa maendeleo trilioni 5.13, mikopo ya kibiashara trilioni 9.6. Jumla serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 49.35, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 kulinganisha na bajeti iliyopita. Katika sura hii ya bajeti, kati ya hela ambazo zitakusanywa trilioni 15 zitakuwa ni kwa ajili ya kulipa deni la nje na gharama nyingine za mfuko mkuu. Gharama nyingine ni trilioni 11.77 ambayo ni mishahara ikiwemo ajira mpya na upandishaji wa madaraja kwa watumishi. Matumizi mengine trilioni 2.17 kwa ajili ya barabara, maji na trilioni 1.9 kugharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini pia mapato yanakadiriwa kuwa asilimia 29 yasiyo ya kikodi yatakayokusanywa na wizara, taasisi na idara. Sasa maeneo chanya kwenye bajeti. Mfuko wa bima kwa wote, kama mtakumbuka tulipitisha sheria ya bima kwa wote. Pendekezo la kukusanya vya kuainisha vyanzo vya mfuko wa bima afya kwa wote. Pendekezo hili lenye lengo chanya ili kusaidia makundi mbalimbali katika jamii kupata bima ya afya, na hiyo lengo lake linaendana na ibara ya 14 ya katiba yetu ambapo inazungumzia kuhusu haki ya kuishi. Hivyo pendekezo hili linaenda kulinda haki ya kuishi ya makundi mbalimbali ikiwemo wazee na wenye ulemavu na wanawake ambao hawawezi kumudu bima ya afya. Kikokotoo na pensheni, kama mtakumbuka, tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha kikokotoo ambacho watumishi wengi wamekuwa wanalalamikia kuhusu makato ya malipo yale ya mkupuo mtumishi anapostaafu, ambapo kwa muda mrefu tulikuwa tunasema na kiuka ibara ya 22, 23 na 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano zinazobainisha haki ya kufanya kazi, haki ya kumiliki mali na haki ya kupata ujira wa haki kulingana na kazi. Tunaona kwamba serikali inaenda kupandisha yale malipo kutoka asilimia 33 mpaka asilimia 40, japo tuna wasiwasi na kauli ya waziri kwa sababu alisema pendekezo hili ni la muda. Sasa hatujui kama muda litapanda au litashuka. Pia kwenye fedha za korosho, LHRC inaunga mkono kurejesha mapato yatokanayo na tozo ya kusafirisha korosho ghafi nje ambayo kupelekwa kwenye bodi ya korosho ya asilimia 100 kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo tunaamini pesa hizo zitakwenda kuwasaidia wakulima wa zao la korosho. Sasa maeneo yenye changamoto, ulinganifu wa bajeti. Ukiangalia kwenye nchi za Afrika Mashariki kwa ukubwa na kwa kila kitu, Tanzania imekuwa ni ya tatu ukilinganisha na bajeti, lakini ukiangalia kwa ukubwa wa nchi pamoja na idadi ya watu, Tanzania ndio nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu kuliko Kenya, Uganda na kila kitu. Lakini kwa mara ya kwanza, mbali na kupitwa na Kenya miaka yote kwenye bajeti yetu, hata Uganda wametupita, maana wana trilioni 50, sisi tuna trilioni 49. Ulinganifu mwingine ni kwenye matumizi. Bajeti yetu imekuwa ni matumizi ya kawaida zaidi kuliko maendeleo. Ukiangalia bajeti ya asilimia 70 ni matumizi ya kawaida, asilimia 30 ndio itaenda kwenye maendeleo. Hii inaonyesha kwamba tusitegemee maendeleo makubwa au miradi mipya ya maendeleo, kwani bajeti ni ya matumizi ya kawaida na kulipana mishahara pamoja na madeni.
Matumizi mengine ya kawaida yamekuwa ni ya anasa, ambayo ni pamoja na magari ya kifahari kama mnayaona barabarani, watendaji wakuu wa nchi kuishi kati ya Dar es Salaam na Dodoma muda mwingi, ambayo inaongeza gharama kwa serikali kwa kuhudumia miji mikuu miwili na kulipana posho. Pia haja ya kuangalia ukubwa wa serikali. Kama mtajua kwamba wizara zimeongezeka sana, hata wizara zile ndogo zilizovunjwa na kuwa wizara mbili, wizara zote zina manaibu wa waziri na manaibu wa katibu wakuu. Mfano ni wizara ya michezo, habari, kama mtakumbuka ilikuwa ni wizara moja. Lakini zilipokuja kuvunjwa bado zilikuwa wizara mbili tofauti na zote zina mawaziri, manaibu na makatibu na manaibu wake. Bajeti yetu mara nyingi imekuwa na nakisi katika makusanyo, lakini nakisi inapokuwa kwenye bajeti, kinachoathirika zaidi ni pesa za maendeleo. Kwa kawaida matumizi ya kawaida huwa hayaathiriki. Kuna haja ya serikali kujiangaliza kwenye hili na kuelekeza mapato mengi kwenye maendeleo ya nchi. LHRC tunaamini kuwa maendeleo ni msingi wa haki za binadamu pia. Vyanzo vya mapato, vyanzo vimeendelea kuwa ni vile vile, na wanaochangia bajeti kwa njia ya kodi ni wananchi wachache sana. Hata vyanzo vingine vya mapato kama vilevi sio endelevu, kwani Watanzania wakiamua kubadilisha mfumo wa maisha, kuacha kunywa na kuvuta, ina maana nchi itashindwa kujiendeleza. Kuna haja ya serikali kubaini vyanzo vipya vya mapato, mfano mchango wa halmashauri kwenye bajeti kama mlivyoona hapo juu ni mdogo sana, na halmashauri ndio zimeshindwa kubuni vyanzo vipya vya mapato, mfano kupima ardhi na kumilikisha wananchi ili kupata kodi pamoja na mapato mengine. Madini yanatajwa kuwa na mchango mdogo sana kwenye bajeti yetu, mbali na Tanzania kuonyesha kwamba ina nafasi ya tatu au ya pili katika Afrika katika kuchimba na kuuza dhahabu. Na Tanzanite inapatikana Tanzania pekee, lakini madini haya hayajawa na msaada mkubwa kwenye bajeti yetu. Kwa ambao mnafuatilia hata gawio lililotolewa hapa karibuni, mtaona kwamba hela inayopatikana kwenye madini haifanani na thamani ya matumizi ya pesa za kigeni. Kama mtakumbuka, serikali imepiga marufuku matumizi ya pesa za kigeni, lakini serikali imeshindwa kutambua chanzo cha uhaba wa pesa za kigeni kwenye nchi yetu. Uhaba huu unasababishwa na uwiano kati ya tunachouza na tunachochukua kutoka nje. Na kwa kuangalia uhalisia kwamba tunaingiza bidhaa nyingi kutoka nje, matumizi ya pesa za kigeni hayakwepeki. Kinachosababisha uhaba wa pesa za kigeni ni bidhaa tunazoingiza kutoka nje ambazo ni nyingi kuliko tunazopeleka. Serikali inatakiwa kuwa na mkakati wa kufufua na kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya kibiashara kama kahawa, pamba, mkonge, korosho na kadhalika, ili tutakapouza mazao haya tuweze kupata pesa za kigeni na sio kukataza kwamba pesa za kigeni zitumike. Serikali pia lazima iwe na mkakati wa kujenga mazingira rafiki ya kuhamasisha wawekezaji wakubwa kuja kuwekeza nchini kwetu, foreign direct investment. Ukiangalia ukanda huu, mbali na Tanzania kuwa na rasilimali nyingi na kukaa sehemu nzuri kijiografia, Tanzania ijawa chaguo namba moja la wawekezaji. Taona kwa mfano kuna nchi ambayo inapokea wawekezaji wengi sana kwenye ukanda huu, mfano nchi jirani ya Rwanda. Mazingira yanayokwamisha uwekezaji Tanzania yanajulikana na serikali imeyafumbia macho bila kuchukua hatua stahiki. Mfano, kuna nchi ukanda huu ambazo ni ndogo kuliko Tanzania, lakini zina sera nzuri na upatikanaji wa umiliki wa ardhi, mazingira rafiki na sheria za uhamiaji kwa wawekezaji, ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa kwa wawekezaji wengi kukimbilia nchi hizo. Kuna nchi kwenye ukanda huu unasajili kampuni siku moja na kupata vibali vyote, tena kwa gharama nafuu kabisa. Serikali pia kujenga mazingira marafiki kwa serikali pia kujenga mazingira ya kuingiza sukari kutoka nje. Wakati tunalalamika kwamba tunanunua bidhaa nyingi nje, inaenda kuongeza uzito kwenye uwiano wa pesa za kigeni kwa bidhaa zinazoingia na kutoka. Serikali inatakiwa kuhamasisha uzalishaji na uwekezaji wa ndani kwenye hili la sukari. Kuruhusu kuingiza sukari kutoka nje itajenga mwanya kwa watu wasiokuwa na nia njema kukwamisha uzalishaji wa ndani ili wapewe vibali na kuingiza sukari kutoka nje. Pia ikumbuke gharama ya sukari kutoka nje ziko chini kuliko kuzalisha kwa ndani, hivyo wengi watakimbilia kuingiza sukari kuliko kuzalisha. Mbali na matumizi ya pesa za kigeni, hili la sukari lina madhara makubwa kwa wananchi kwenye maeneo matatu: uhaba wa kutengeneza, bei kubwa na usalama wa sukari kwa walaji. Deni la serikali, kama mtaona kwenye Deni la serikali limeendelea kuongezeka kama ilivyoainishwa kwenye taarifa ya uchumi ya mwaka 2024 na Waziri wa Mipango kwenye taarifa hiyo ya 2020 2025 iliyowasilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambao deni limefikia trilioni 91 kufika mwezi Machi mwaka 2024. Ukilinganisha na mwaka 2022 deni lilikuwa trilioni 69.44 na 2021 ilikuwa trilioni 60. Kwa hiyo deni limeongezeka kwa haraka sana. Hii inaashiria kwamba ukali wa maisha unaweza kuongezeka utakaosababishwa na kulipa deni hili. Ni maoni yetu kwa ni muhimu serikali kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali ikiwepo posho na maisha ya kifahari na magari ya gharama ili kukwepa mikopo hii ya nje. Jitihada za kupambana na mabadiliko tabia nchi. Bajeti inakinzana na jitihada za kitaifa na kimataifa za kutunza na mazingira kwa kuweka tozo kwenye gesi inayotumika na kuendesha mitambo kama vile injini za magari, bajaji pamoja na kuweka kodi ya magari ya umeme. Pendekezo hili linarudisha nyuma lengo namba 13 la maendeleo endelevu ya dunia, ambapo lengo hilo linaweka malengo madogo ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuweka mipango ya kisera ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu kuwa nishati ya gesi pamoja na umeme ni moja ya nishati zenye madhara ya chini kwenye kuzalisha hewa ukaa ikilinganishwa na mafuta na petroli na dizeli. Sheria zinazopendekezwa kurekebishwa: Sheria ya kodi la ongezeko la thamani sura namba 148. Marekebisho yanayopendekezwa kwenye sheria hii ya kodi la ongezeko la thamani yanajumuisha mabadiliko kadhaa muhimu: msamaha wa magari, vifaa vya kijeshi, kujumuisha wazalishaji na waunganishaji wa ndege nchini kwenye msamaha wa VAT kwa matengenezo ya ndege, msamaha kwa kemikali za kutibu maji na kadhalika. Maoni ya LHRC kwenye sheria hii. LHRC inapendekeza kupunguza kodi la ongezeko la thamani kwenye bidhaa zote zenye uhitaji mkubwa kwenye matumizi ya nyumbani kama vile bidhaa za vyakula ili kupunguza ukali wa maisha. Ni ukweli kwamba katika kipindi cha miaka miwili mfululizo, kutokana na sababu mbalimbali za kisiasa na za ulimwengu, gharama za maisha zimepanda ukilinganishwa na kipindi cha miaka miwili huko nyuma. Msingi wa pendekezo hili inaendana na ibara ya 14 ya katiba yetu kwenye haki ya uhai na haki ya kuishi. Kuna kodi ya mapato sura namba 332. Marekebisho kwenye sheria hii ya kodi ya mapato yamelenga kwenye nafuu ya ukokotoaji wa kodi ya taasisi zinazoboresha huduma za afya, utunzaji wa mazingira, kuondoa tako la kodi mbadala kwa makampuni ya chai, kuweka tako la risiti ya kielektroniki kuthibitisha ununuzi, kuruhusu michango ya asilimia 15 taasisi za serikali kwenye mfuko mkuu. Maoni ya LHRC inapendekeza wigo wa nafuu wa kodi kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yamekuwa yakitimiza masharti yote ya kikodi tangu kuanzishwa kwake. Lengo la pendekezo hili ni kupunguza gharama za uendeshaji wa mashirika hayo, hasa yanayotoa huduma za kisheria na jamii kwa ujumla hapa nchini. Aidha, kuhusu tafsiri ya mali za kidijitali, kwa sababu imezungumziwa, ni vyema sheria itakayotungwa iweke tafsiri isiyokuwa na utata. Mathalan, tafsiri inaweza kutumia neno la fedha za kidijitali badala ya neno mali za kidijitali. Kwa neno hilo inaweza kuhusisha taarifa mbalimbali nje ya lengo la wasilisho la bajeti. Kama mtakavyojua kwamba sheria yetu ya BOT pamoja na sheria ya fedha haitambui digital currencies. Kwa hiyo unapozungumzia mali za kidijitali lazima kuwe kuna tafsiri sahihi kama wanazungumzia kitu gani. Marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa. Marekebisho ya sheria hii yanajumuisha kupunguza ushuru wa maji ya kunywa yasiyosindikwa nchini kutoka asilimia 63.8 hadi asilimia 56 kwa lita, kutoa ushuru wa shilingi 7,000 kwa lita for undiluted ethanol alcohol yenye kilevi cha asilimia 80 au zaidi kutoka nje na shilingi 5,000 kwa lita za ndani, kutoka asilimia 10 ya ushuru wa thamani wa dau la kamari na ada ya matangazo ya michezo ya kubahatisha na bahati nasibu ya taifa, kutoa ushuru wa asilimia 300 kwa kilo ya tomato sosi nchini na sosi ya nje, shilingi 500 kwa kilo ya rangi ya mafuta kutoka nje na shilingi 963 kwa lita isiyochujwa ya shilingi 2000 900 lita ya pombe za matunda. Maoni ya LHRC. LHRC inapendekeza serikali kuona umuhimu wa kugharamia bima ya afya kwa wote, kwa sababu kwenye vyanzo hivi ndio itatumika kwenye mfuko wa bima kwa wote. Inaona kuna umuhimu wa kugharamia bima ya afya kwa wote kwa kutafuta vyanzo vya fedha vya kugharamia bima ya afya. Hata hivyo, LHRC inapendekeza kuongeza uwazi, uwajibikaji wa ukusanyaji na utunzaji na utumiaji wa fedha hizo, na msingi huu unaendana na ibara ya 14 kwenye haki ya kuishi pia. Sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi za majengo, kuelekeza asilimia 20 ya mapato yanayokusanywa kutoka kwenye kodi ya majengo na kodi ya pango la ardhi na kupeleka moja kwa moja kwenye akaunti za halmashauri au serikali za mitaa. LHRC inaunga mkono pendekezo hili. Hata hivyo, tunapendekeza kuongeza uwazi kwenye uwajibikaji wa utumiaji wa mapato haya. Moja ya njia ya uwajibikaji ni kufanya kazi mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali wa hesabu za serikali kuhusu mamlaka ya serikali za mitaa zinazofanya vibaya kwenye matumizi ya fedha kwa mujibu wa sheria ya miongozo ya fedha. Sheria ya hifadhi ya jamii, hii ndio sheria ya kikokotoo, kwamba imependekeza kuongezeka kwa asilimia 7 kufika asilimia 40 kwa malipo ya mkupuo ya pensheni ya wastaafu. Kuongezeka kwa kikokotoo kwa asilimia hii kufikia asilimia 35 kwa kundi ambalo lilikuwa linalipwa asilimia 25 kwa mifuko ya pensheni na mifuko ya pensheni kuunganishwa. LHRC tunaunga mkono kwa kiasi jitihada za kuongeza asilimia ya mkupuo wa pensheni ya wastaafu. Hata hivyo, bado kituo kinasisitiza kuongeza na kurejesha zaidi hali iliyokuwa kabla mabadiliko ya sheria yaliyopunguza asilimia ya kulipa kwa mkupuo. Ni imani yetu kuwa fedha hizo ni mali halali za wastaafu ambazo wanastahili kuitumia mara tu baada ya kustaafu. Aidha, wasilisho la bajeti kuhusu hatua hiyo kuwa ni ya muda mfupi inatia mashaka ya kurejesha au kupunguza asilimia hiyo ya malipo ya mkupuo kama yalivyoainishwa na waziri wa fedha. Sheria ya ushuru wa barabara na mafuta. Sheria hii inapendekeza kutoza asilimia shilingi 382 kwa kila kilo ya gesi asilia inayotumika kwenye magari. Pia inakusudia kutenga fedha kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya barabara wakati wa kipindi cha kupungua kwa bei ya mafuta ya petroli sokoni, ambapo badala ya kushuka kwa bei hizo, fedha hizo zitaelekezwa kwenye mfuko wa barabara. Kama alivyoeleza hapo awali, LHRC ina maoni tofauti kwenye marekebisho ya kikodi kwenye eneo hili kwa kuwa inakinzana na adhima ya serikali kutunza mazingira, kwa sababu anaongeza kodi kwenye gesi. Aidha, pendekezo la kutoza fedha za kugharamia mfuko wa barabara pale ambapo kutakuwa na punguzo la bei ya mafuta si pendekezo lenye lengo chanya kwenye kupunguza gharama za maisha. Ni wazi kwamba kwa takriban miaka miwili mfululizo wananchi wamepitia changamoto kubwa ya ongezeko la ghafla ya bei ya mafuta. Hivyo pale bei ya mafuta itakapopungua, ni busara kutoongeza tozo yoyote ili kupunguza ukali wa maisha. Sheria ya korosho, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna hela ambayo inatakiwa kurejeshwa kwenye mfuko wa bodi ya korosho. LHRC inaunga mkono pendekezo hili, lina lengo la kuwezesha sekta ya korosho nchini kwa muda wa kipindi cha miaka 3-5, na pia pendekezo hili litapelekea fedha kwenye mfuko wa kilimo ambao ni pendekezo chanya. Kuna sheria ya magari ada usajili sura namba 124 kujumuisha magari ya umeme kwenye wigo wa ulipaji wa ada ya usajili. Kama tulivyoainishwa hapo juu kuhusu utunzaji wa mazingira, kuongeza kodi kwenye magari yanayotumia umeme inakinzana na lengo la kupambana na matumizi ya nishati rafiki. Hitimisho, tunaamini kwamba maoni yetu yanaweza kusaidia wizara pamoja na bunge katika kujadili na kupitisha mapendekezo na makadirio ya bajeti kwa mwaka 2024/25, mrekebisho hapa, ili kuweza kulinda haki za wananchi na kwa mazingira tulionayo sasa hivi. Asanteni na washukuruni kwa muda wenu. Lako ya kwanza, kwa bahati mbaya Tanzania tunauelewa finyu sana kwenye uchambuzi na utambuzi wa bajeti, na ukiangalia kinachoendelea kwa nchi za jirani ni watu ambao wameweza kuisoma finance bill ya nchi yao na kuielewa, na ndio maana wameamka na kujali wanachokitaka.
Tumeona kinachoendelea nchini, kuna migomo ya wafanyabiashara na tumeona matamko ya serikali kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa katika kumaliza mgogoro huo. Lakini sisi tunaamini kwamba hii migogoro inayotajwa inatokana na sheria tulizonazo. Kusema tu kwamba hakutakuwa na ukaguzi wa EFD na mambo mengine, ina maana unakinzana na sheria. Tayari sheria zipo. Tulikuwa tunategemea kwamba hizi hatua ziwe ni hatua za kimkakati wa kubadilisha sheria na sera zetu. Sio kauli za kwamba kila wanapogoma basi mtaitana, mtaongea, alafu mtaondoka. Kumbukeni kwa mfano tunachozungumza hapa cha migogoro ya wafanyakazi. Tayari ulitokea, waziri mkuu alikutana na wafanyabiashara nafikiri kwenye mkutano wa hadhara pale Mnazi Mmoja, na kuna maoni mbalimbali yalitolewa ambayo ndio chanzo cha mgogoro huu, kwa sababu wanaamini kwamba maoni yao hayajafanyiwa kazi ambayo serikali iliafikiana nao. Sasa kinachotokea ni kwamba tulikuwa tunategemea ili kukwepa migogoro kama hii, yale ambayo yalikuwa yameainishwa kwenye ule mkutano wa waziri mkuu na wafanyabiashara yangekuwa sasa yanaakisi kwenye kodi na kwenye sheria na bajeti ambayo inaenda kupitishwa. Sasa kinachoonekana ni kwamba yote walikuwa wameahidiwa hayako kwenye sheria wala hayako kwenye kodi. Lakini kwa bahati mbaya pia wanaogoma hawajui wanachokitaka kwa kweli ni kipi. Kwa sababu kwa mfano huwezi kugoma kwa kusema kwamba sitaki kutoa risiti. Hiyo ni kuvunja sheria. Kwa sababu sisi ni kituo cha sheria na haki za binadamu, lazima tuweke wazi kwamba kutoa risiti ni takwa la kisheria. Kwa hiyo lazima uwe na haki na wajibu. Sasa serikali haiwezi kuja sasa ikasema kwamba hatutakagua risiti, ina maana umeshindwa kusimamia sheria. Kwa hiyo ukishindwa kusimamia sheria, ina maana umetunga sheria ambayo haina uhalisia. Lazima ujue sheria ina kasoro. Lazima utengeneze sheria ambayo ni rafiki ili uweze kuisimamia na kuitekeleza. Ukiwa unasema kwamba siwezi kukagua risiti, ina maana unaamini kwa hiyo sheria ina mapungufu na unashindwa kuisimamia na kuitekeleza. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye eneo hilo. Tumesema kwamba unazungumzia kuhusu unafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tumeainisha sana sehemu ambayo tumeshikwa na changamoto nayo. Unajua, unaposema 70% ni matumizi ya kawaida, hiyo haiendi kwa mwananchi kabisa. Itaenda kwenye kulipana posho, mishahara na hilo deni la nje. 30% ndio mipango ya maendeleo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa mfano Tanzania tuna miradi mikubwa sana inaendelea. SGR bado tunaendelea kununua ndege, Bwawa la Mwalimu Nyerere hatujamaliza, tunaona huku BRT wanajenga barabara kila siku na nyingine zimekamilika hazina magari, na bado miradi mipya tulikuwa tunategemea kwamba iwe inabuniwa. Sasa unapokuwa na 30% tu, haiwe ile ndio inatakiwa ikamguse mwananchi. Kwa sababu waziri akilipwa posho, akilipwa mshahara wake, mtumishi akilipwa, mwananchi wa kawaida haimhusu. Si kweli? Akinunua gari la kifahari la LX 300 wanaotembelea sasa hivi, mwananchi wa kawaida hana nafuu yoyote. 30% ile ndio inaenda kugusa maisha ya mwananchi moja kwa moja. Sasa nimewaambia kwamba inapotokea nakisi ya bajeti kwenye makusanyo, kinachoathirika ni nini? Ni ile miradi ya maendeleo, kwamba pesa inaenda kwenye maendeleo. Sasa ile 30% ndio inaenda kuathirika. Na ndio maana kwa bahati mbaya huwa hatupati uwazi sana kwenye utekelezaji wa bajeti. Ingetakiwa tuchukue ile bajeti iliyopita imetekelezwa kwa asilimia ngapi. Huenda pia tunapanga bajeti lakini matumizi hayaendani na uasilia. Kama utakumbuka bunge la mwezi wa pili na mwezi wa kwanza wakati linaisha, wakati wabunge wanalalamikia kuhusu miundombinu ya barabara kwa imeharibika, na ilionekana kwamba ni kama 20% tu ya hela ambayo ilikuwa imetoka kwa ajili ya miundombinu ilikuwa imeshaenda. Na unakumbuka waziri wa fedha alikuwa anasema sijui iliathiriwa sijui na kimbunga Hidaya, sijui hali ya hewa na mambo mengine, lakini 20% tu ilikuwa imeshaenda kwenye matumizi. Kwa hiyo unaona kabisa bajeti nyingine ilikuwa inaandaliwa wakati bajeti iliyopita ni 20% tu imetumika kwenye mambo ya miundombinu ya barabara na mengine. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana za kuelewa bajeti yetu pamoja na matumizi yake, na tunaposema kwamba haya mapendekezo tunayotoa ni kwa ajili ya kupeleka unafuu kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndiye mlipa kodi na ndio anatakiwa kupata maendeleo. Nakubaliana na wewe kwamba deni la taifa limekuwa ni changamoto, sio kwa Tanzania tu, hata kwa nchi jirani, na kinachopelekea migomo unayoiona inaenda huko Kenya ni deni la taifa limechangia kwa kiasi kikubwa. Na nikwambie deni linalolalamikiwa ni bado wataendelea kukopa tu, na deni tunalolalamikia sisi tutaendelea kukopa. Ukiangalia kwenye tamko letu tumejaribu kuonyesha namna gani deni limekuwa linaongezeka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Ni sio kiashiria kizuri. Kumbukeni deni linapoongezeka na linapotajwa bado tunaendelea kulipa. Kwa Kwa mfano kwenye bajeti hii tumeainisha tutalipa trilioni 15.75 kwenye deni la taifa. Je, tukifika kipindi kama hiki mwakani, hili deni ambalo sasa hivi ni trilioni 69, je, ukitoa 15 itakuwa limepungua? Ina maana tunalipa kidogo na tunakopa zaidi. Kwa hiyo kila deni linapokuwa limefikia umri wake linalipwa, lakini kwa bahati mbaya tunakopa zaidi. Na kwa bahati mbaya hapa katikati kuna kipindi tulikopa sana kwenye mikopo ya kibiashara. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mikopo nafuu, sasa tunalipa mikopo ya kibiashara. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuona hizi hela kwenye maendeleo ya kawaida. Sasa sisi rai yetu kwa serikali ni kupunguza ukubwa wa matumizi yasiyokuwa ya lazima. Au tunaita matumizi ya kawaida. Sasa kwenye matumizi ya kawaida kuna matumizi ambayo ni stahiki za watumishi, kwa mfano mishahara na mambo mengine ni stahiki yao. Lakini kuna ile matumizi ambayo ni ya anasa. Mfano, tuliwahi tunaweza kurudi nyuma kipindi Waziri Mkuu Pinda walipitisha azimio bungeni kwamba ni aina gani ya magari yatatumiwa na serikali, kama mtakumbuka vizuri kwamba walikubaliana yatatumika magari madogo na ya bei rahisi. Lakini magari tunayotumia sasa hivi ni ya kifahari na ni ya bei kubwa na kuyahudumia ni gharama. Mfano, ingekuwa rahisi sana kwa serikali kama mtumishi anastahili kupewa gari, akopeshwe gari. Sasa anapoenda kukopa, hakope gari ambalo anaweza kulipa kwa mshahara wake. Ina maana hilo gari atatumia kwenye utumishi, atawekewa mafuta tu na serikali, akimaliza muda wake ataondoka na gari yake. Ndio kitakachofanyika hapo. Matokeo ya kununua magari ya kifahari ni mzigo kwa serikali. Na tunatabia kwamba tukianza kuyanunua hatusimami, ni kama kila mtu lazima apate. Kwamba wewe ushapata, mimi bado. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwenye mipango ya serikali unaweza kukuta kwamba idadi ya magari ambayo yatanunuliwa kwa kipindi cha bajeti bado ni mengi na ni makubwa, na kumbuka ni ya kifahari, sio ya bei rahisi. Kwanza ni kutoa wasiwasi, bajeti bado haijapitishwa, na toka Jumapili walikuwa wanachukua maoni ya wadau, na sisi tulitoa maoni yetu tarehe Jumatatu, tulipeleka maoni yetu na walikuwa wanachukua maoni. Sasa kama walikuwa wanachukua maoni kwa ajili ya kuboresha, tunashukuru. Lakini kama walikuwa wanachukua maoni kwa ajili ya kutimiza wajibu wa kuchukua maoni ya wadau, tutakuwa tumesikitika sana. Lakini jukumu letu pia kuiambia serikali kwamba tunaona kinachofanyika na tuna maoni yetu, na sio kana kwamba tunasema tu bajeti na matatizo. Hapana, lazima tuainishe pia kuonyesha kwamba sehemu gani ambayo tunaweza kuboresha. Mfano, halmashauri zetu niwaambie zina mipango, mikakati gani ya upimaji wa ardhi na umilikishaji wa wananchi. Sasa hivi ukiangalia sehemu nyingi, ukienda sehemu ambazo bado kuna ardhi, wanaofanya kazi ni makampuni binafsi, ambapo inakuwa ni gharama kubwa kwa wananchi. Mfano, halmashauri ingekuwa zinapima ardhi, kwa mfano zikapewa target kila halmashauri ipime viwanja 20,000 elfu ngapi kila mwaka, ikamilikisha wananchi, kwa kusanya kodi na wakalipia hivyo viwanja, serikali ingekusanya hela kiasi gani kwenye hizo halmashauri? Ndio maana tumesema vyanzo vyetu, hatujawa wabunifu kwenye vyanzo vyetu, na tulivyo navyo vilivyopo sio endelevu. Mfano, kutegemea vilevi, sigara, michezo ya kubahatisha ni vitu ambavyo ile kodi yake sio kwa ajili ya mapato, ni kwa ajili ya kuwafanya watu wasitumie sana. Sasa ukigeuza ile ni njia ya mapato, ina maana wananchi wakibadilika mfumo wa maisha, ina maana serikali itapata mapato. Au tukisema tuhubiri wananchi wote waokoke au wasilimu wasinywe, nchi itafilisika. Kwa hiyo lazima tuangalie na mazingira rafiki ya uwekezaji. Tunajua kwa nini tunapata migomo. Huenda wanaogoma ni wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo, wale wakubwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini, wajenga viwanda na miradi mikubwa. Je, mnajua kinachowasibu? Kwa nini hawawekezi hapa, wanaenda nchi jirani na kwingine? Mimi nilikuwa naamini mtafaruku unapotokea kwenye nchi jirani ambayo watu wengi sana wamewekeza, ilikuwa ni kujenga mazingira rafiki sasa ili wawekezaji wakimbilie kwetu, kwa sababu wangeamini kwamba Tanzania iko salama na imetulia kuliko kule ambapo hizi fujo zinatokea na kwingine. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mwenzako anapata matatizo, unaweza ukatumia kama opportunity kwako kujijenga zaidi. Sijui kama